Revo mwanangu, so ungeenda ndani ukapumzike? Hapo kwenye kiti utaumia mwanangu. Ingia ndani ukapumzike. Unakaa nje unafanya nini? Hali ya hewa ya sasa hivi yenyewe sio nzuri sana, na daktari amesema kwamba unatakiwa upumzike vya kutosha. Kama ni baba yako unamsubiri, atakuja. Ameenda kazini, na kwa kuwa nimeshamwambia kwamba umerudi nyumbani, basi atarejea. Eh? Baba, umekaa kwenye kiti muda mrefu sana na haitakiwi hivyo. Unatakiwa ufanye mazoezi na kupumzika vya kutosha. Leo hujapumzika kabisa. Angalia mshono usije ukafunguka mwanangu. Eh? Unakumbuka ulivyokuwa unaumwa? Haya, nenda basi ndani. Revo, ama mpaka mama aje akubebe ndo uweze kwenda ndani mwanangu. Eh, baba.
Mama, mimi nimepona. Ni kijana mkakamavu. Shuleni wanatufundisha kuhusiana na ukakamavu. Nimepona mama, wala hata usijali. Nitamsubiri baba, na nikichoka mama, nitakuita na utanipeleka ndani. Mama, sasa hivi sisikii tena maumivu na nafurahi kupata hii hewa safi. Nilichoka kulala kitanda cha hospitalini, kilikuwa kinachosha, lakini nilikuwa siwezi kuondoka kwa sababu nilikuwa naumwa. Lakini mama, sasa hivi mimi ni mzima, niangalie. Hata ninavyotembea, natembea vizuri. Hata nikikaa silalamiki tena mama. Nimepona, nafurahi kupona. Na mama, kidonda kwa sasa hakiniumi. Mwanzoni kilikuwa kinauma, lakini kwa sasa kimepona. Unaweza tu ukafanya kazi zako mama.
Mwanangu, nakuelewa. Naelewa kwamba umemkumbuka baba yako. Umekumbuka namna ambavyo unavyocheza na baba yako. Lakini haya mazingira sio mazuri kwako, hasa katika kipindi hichi cha upepo. Mwanangu, hebu twende ndani bwana. Wacha ukorofi. Revo, unajua mama anaposema kitu anajali kuhusiana na mtoto wake na hataki mtoto wake aweze kupata magonjwa. Revo, twende. Unahitajika hata hivyo sasa hivi ule ili uweze kumeza dawa mwanangu. Baba yako atakuja, na hata akifika sasa hivi hamtoweza kucheza kwa sababu bado kidonda nje unaweza ukakiona kimepona, lakini ndani bado ni kibichi. Siwezi kukuruhusu ukacheza hata mara moja. Na unajua namna gani ambavyo mama anakujali na kukupenda. Hataki kukuona ukiumia tena. Kidawa, nimekuita hapa kwa sababu mimi na wewe tunabidi tuzungumze. Sikiliza nikwambie, mama sikuingia katika akili yake. Mimi na wewe ndo ambaye tutapambana na maisha yetu sisi wawili. Umesikia? Huyu Tobias sio kaka yetu, kama unavyojua baba alivyosema. Hataki kabisa apewe kitu chochote cha kwake. Na nataka nikwambie kitu. Zile share za mama tumlagai, tumsainishe barua ya uongo, aweze kuandika na kila kitu tuchukue sisi. Kwa sababu mama tukimwachia ina maana atampatia Tobias. Tutakuwa tumevunja agano la baba yetu. Baba yetu hakutaka iwe hivyo. Kidawa, mimi sitaki kabisa tuweze kumfelisha ule mzee. Unajua ni kiasi gani ule mzee alikuwa ana upendo na anapenda vitu vyake vikae katika mikono ya watoto wake. Lakini mama anaenda kinyume na jinsi ambavyo baba alivyoamua vitu vyake. Ndio maana nimekuita hapa chemba tukae tuzungumze. Mama yako anaonekana kama atakuwa msaliti. Umesikia Kidawa? Sijui kama umenisikia vizuri. Beti, lakini kama nimemsikia mama, yeye alichokuwa anataka tu ni Tobias apate sehemu ya kukaa. Kwa sababu wewe umekuwa ukimpigia Tobias kelele kila wakati. Sasa Tobias atakaa wapi? Unajua anategemea pale ambapo tumempatia kukaa aweze kukaa pale, sio kwamba pamiliki. Hapana, aweze kukaa. Kwa nini umefikiria mama anaweza akampatia hivyo vitu vyote Tobias? Sidhani kama mama anaweza kufanya hivyo. Sikiliza nikwambie Beti, kama ni sehemu tu ya kukaa tunaweza tukazungumza na mama. Kwani yule si mama yetu, kuna ubaya gani bwana? Tunazungumza naye, alafu mama yetu atasema yeye anataka kuzifanyaje mali zake. Na tukiona mama yetu anatokea kizungumkuti, basi hapo tunaweza kuungana kuzirejesha. Kiukweli baba alikuwa hataki Tobias amiliki kitu chochote kabla hajafa. Kwa hiyo mimi sioni kama mama anaweza kavunja kwanza agano la baba. Kwa nini alivunje? Eti Beti, labda kama mimi sielewi, niko katika giza.
Kidawa, usiwe mjinga wewe. Mama unamwonaje anavyomweka Tobias mbele? Yaani mama hata ajui kama alizaa na watoto wengine, yaani hatutambui kama hata sisi ni watoto wake. Wewe unamwona mama anavyomfeva kila wakati, ni Tobias, Tobias katika jina lake. Ingekuwa ni wewe Kidawa ama ni mimi Beti nimefanyiwa hayo, unafikiri mama angejitoa kama anavyojitoa sasa hivi? Kidawa, na kufungua akili. Mama yako sasa hivi sio mtu wa kuaminika. Na kama ndugu yangu wewe unamwamini mama yako ni wewe, lakini kiukweli mimi hapana, mama siwezi kumwamini kwa sababu mama ananipa kila sababu ya mimi kutokumwamini. Mama yani ananiwekea kizungumkuti kila sehemu, kila kitu ninachokigusa mama ananiwekea kizungumkuti. Mimi sitaki hiyo kabisa. Naona mama ananichezesha mchezo ambao sitaki kuucheza, na siko tayari kumsaliti mzee wangu. Kidawa, tuungane rafiki yangu, la sivyo ndugu yangu tutapoteza kila kitu kwa huyu mama yetu mzembe.
Huyu mwanamke amenipigia simu na kuniambia kwamba nirudi nyumbani haraka, kuna tatizo. Yaani sijui ni tatizo gani ambalo litakuwa limempata. Unajua hao wanawake wanashindwa kuelewa. Sisi tunatafuta pesa, yeye anakuwa anahitaji pesa, lakini bado anakataka kusumbue na aweze kukuona nyumbani. Sijui huo muda wa kutafuta pesa utapatikana wapi na wakuja huko nyumbani utapatikana wapi? Unajua kuna wakati mwingine mimi najiuliza maswali hata kuyajibu inakuwa ni ngumu kwa upande wangu. Kwa kweli. Sasa ananipigia simu sasa hivi, Hilda, nirudi nyumbani. Huko nyumbani kuna kitu gani ambacho yeye ameshindwa kutatua hilo tatizo mpaka nione Wilfred niweze kurudi huko na kuweza kutatua hilo tatizo? Yaani nikikuta ni ujinga, Hilda atanitambua. Nadhani sasa imefika muda wewe kwenda kupumzika kwa baba yake kidogo, na aache kunipigia kelele kabisa.
Ina maana unisikii? Umekuwa na kiburi mpaka uweze kunisikia. Nabweka tu, unaona kama nabweka eh? Si ndio? Jua na kulipa mshahara mimi. Huyo mwanaume asingeweza kukupa mshahara kama sio mimi. Umesikia? Na uache jeuri yako na kiburi chako. Unaona nahangaika, usikie huko ndani kwamba nagonga gonga. Kuna panya kaingia chini ya uvungu kwangu, nataka ukamtoe sasa hivi. Na sio unanitumbulia tu mijicho. Na kuita unaniziria mimi. Wewe ni wa kuniziria mimi? Tobias, usinifanyie mchezo kabisa. Sitaki mchezo wa patapotea. Nataka heshima yangu isimame. Panya chini ya uvungu, kamkamate panya mwenzio. Sijui hata ameingiaje, na atakuwa ameletwa na wewe tu, kwa sababu mimi ndani kwangu hakunaga panya. Ametokea wapi sasa? Unaniziria wakati mimi ndo nayemfanya bosi wako mpaka nakulipa mshahara? Ama unafikiri kwamba Wilfred ndo bosi wako sana? Kama mimi sikumfurahisha, unafikiri ungepata wapi pesa? Mjinga mkubwa we. Hebu kantolee panya chumbani kwangu huko. Fanya haraka sasa hivi.
Mama, mimi nimeshaambiwa kazi za ndani sio za kwangu. Hizo hilo panya itabidi umsubiri mzee aje aliue. Lakini mimi siwezi kuja kuua panya. Mimi kazi yangu ni ya huku bustanini tu na sio vinginevyo mama. Mimi sitaki kukosana na mzee. Alishaniambia kabisa akinikuta ndani kwake ni marufuku na kazi itakuwa imeishia hapo. Tafadhali mama, mimi sitafuti ugomvi na Wilfred. Wilfred amenipatia kazi, wacha mimi nifanye kazi ambayo imenileta hapa. Mama, napenda sana kukusaidia, lakini nadhani utakuwa umenielewa mama. Samahani, naomba tu, ama unaweza ukamwekea dawa ya kutegea mtego wa panya na ukaweza kumuua. Lakini mama, ukiniambia mimi niingie chini ya uvungu kwako niweze kutafuta panya, hapana. Hata kama hao mapanya wanatokea kwetu sisi maskini, lakini bado sina uzoefu nao huyo panya aliyoko nyumbani kwako. Tafadhali mama, nimekusikia lakini siwezi.
Kwa hiyo mume wangu alivyosema kwamba nikuite wewe alikuwa amekosea, si ndio? Sasa ngoja nimwambie huyo kijana ambaye umemleta amekataa kuja kuua huyo panya. Uone kitakachotokea. Mjinga mkubwa wewe.
Hapana mama, usimpigie, nitakwenda kumuua sasa hivi. Twende ukanionyeshe huyo panya yuko mahali wapi. Lakini mama, itabidi ujifunike. Mimi sijazoea kumuona mwanamke ambaye amejiacha utupu namna hiyo.
Mume wangu hajawahi kuniambia hata mara moja kwamba nimejiacha utupu. We ni nani unaniambia kama nani? Kazi yako ni moja tu, kakamate mapanya wenzio huko. Huna kazi nyingine ya zaidi. Ama unamtaka mke wa bosi wako?
Aise, tafadhali, tafadhali, tafadhali Hilda, naomba uvae hizo nguo zako tafadhali sana.
Bosi akitukuta hapa itakuwa sasa ni picha gani hiyo ambayo unaonyesha?
Uone sasa utatokea wapi. Ananibaka leo, ndo utanijua mimi, utanijua mi ni nani. Ananibaka, ananibaka, ananibaka.
Kumbe huu ndo ulikuwa mpango wako. Kwani wewe mama una shida gani na mimi? Mbona mimi ni kijana maskini sana? Kwa nini unataka kunifanyia hayo mambo mama? Unajua sio mambo mazuri kabisa.
Tobias, umenivua nguo.